Nafahamika kama Papa Askofu.
Papa Askofu.
Yeah, Papa Askofu, mimi ndo mtunza fedha The Boost Gang.
Kwa nini umekuamini kwa kitengo cha fedha?
Ya, kuniamini kunipa kwenye fedha kulingana na utendaji wangu, namna ya uhamasishaji, kuunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo wameona ninaweza nikatunza fedha zao na ikawa sehemu salama kabisa.
Zungumzia kuhusiana na experience ya Boot Party kwa mara ya kwanza, imewakuta The Boost Gang ukiwa kuna vibe kubwa zaidi ya namna hii.
Boot Party kwa ujumla, kwa mara ya kwanza niliona mabango yake, lakini niliona ikifanyika Arusha, wakasema wanakuja Dodoma. Walivyokuja Dodoma wakaomba kukutana na The Boost. Nafikiri kwa kama siku mbili nyuma kabla ya siku ya leo, tukawakaribisha kwa sababu sisi ni watu wa magari, ni watu wa watu. Kwa hiyo tukamwambia jamani, karibuni tushiriki kwa pamoja Boot Party kama hivi unavyoona mandinga yamejaa ya. Yes.
Ambaye hajafika hapa una nini cha kumwambia? Bado ni mapema sana.
Ambaye hajafika hapa kwa muda huu, yani sound ni kubwa, inajieleza yenyewe, hahitaji hasa kumhamasisha zaidi. Yaani ukiangalia vibe lilokuwepo hapa, yani hahitaji kumwambia mtu aje, anatakiwa atimbe. Kama kawaida hadi night kali. Unaweza ukashangaa hadi kumekucha bado vibe kama lote tuko hapa. Ukashangaa tunanywa supu hapa hapa na chai, yani sound ni kubwa sana na vibe ni la juu kuliko kawaida.
Alikuwa na brother hapo pia, unataka kumtambulisha?
Huyu brother anaitwa Eriki, huyu ni katibu msaidizi wa The Boost Gang.
Zungumza kuhusiana na Boot Party kuja Dodoma na nyie kuwa ni wenyeji wetu.
Bana, kwanza nianze kwa kuwakaribisha zaidi washikaji na wana wote wa Boot Party, na tumewapokea, tumewakaribisha kama hivi. Then hapa hatujaja wote, then kuna muda utafika tu kwa sababu watu wametingwa kidogo na kazi, ila watu wote watakuja hapa. Tunashukuru kwamba wametupa mwaliko na sisi tumeupokea mwaliko. Kwa hiyo nawashukuru, tutawapa company ambao wanaitegemea tuwape, kila kitu kitaenda sawa.
Mbona mandinga tofauti? Ndinga la nani ni kali zaidi kwenye gang?
Bana, mandinga mengi ni makali kwa sababu mandinga mengi ni makali maana kwa hapa zilizopo kwa sasa kwa mandinga waga tunatofautiana. Kuna swala la speed, kuna ukali wa swala la muonekano. Kwa muonekano tuna DSN hapo Altezza. Ya, ni kali sana hii hapo nyuma kama unavyoiona, unyama sana, ni mwingi sana, imewekwa hela nyingi na muonekano umepatikana hivyo.
Wadada vipi? Wanapenda pia, wako kwenye gang, wanapenda mandinga na nini?
Wadada wa kutosha, alafu wanakiwasha ile mbaya. Neema, Neema. Njoo. Huyu anaitwa Neema, mmoja wa wawakilishi wa wadada ambao wako The Boost Gang. Yes.
Mambo Neema.
Poa mama.
Uko poa?
Niko poa.
Una gari gani kwenye Boost Gang?
Nimekuja leo na washikaji tu.
Unaizungumzaje experience ya Boot Party kuja Dodoma na nyie kuwa wenyeji wetu?
Kwa kweli nimefurahi. Mmefanya kitu kizuri na ndio maana tumekuja leo kushirikiana na nyie. Yeah.
Wadada sio sana kujihusisha kwenye magari. Hebu wahamasishe basi kupitia hii Boot Party.
Kwa kweli mimi binafsi toka mdogo ninapenda sana magari. Na The Boost Gang wadada kama watano hivi ndio tupo The Boost Gang. Kwa hiyo ningependa wadada jamani tujitokeze. Tuonyeshe kwamba na sisi tunaweza kama wanaume. Mimi napenda sana magari, yani na enjoy sana.
Kuna surprise yoyote tutegemee kutoka kwenu leo?
Yaani surprise kutoka The Boost huaga hatukosagi surprise. Kwa sababu party inasema boot party. Na buti lazima inazungumziwa buti la gari nafikiri. Na The Boost ni watu wa magari. Kwa hiyo mtegemee surprise kubwa kutoka The Boost Gang. Tunawakaribisha sana Dodoma, wenyewe mtakuja kusimulia how is boot party with The Boost. Kwa upande wa Dodoma The Boost inakiwasha na boot party. Yes.
Okay. Kuna labda watu wanataka kufahamu, najua hii inahusisha sana magari. Labda uambie hapa wenye boot party hapa Dodoma ni aina gani ya magari ambayo leo watu wanategemea kuyaona hapa?
Kwa ujumla wategemee kuona sports car, uone old car kama Chesa ya mwaka 88 ipo, kuna sports car, kuna Altezza, kuna Subaru. Kwa hiyo tuna aina tofauti tofauti za magari, lakini kwa ujumla tunadili na sports cars, lakini zipo gari tofauti tofauti. Kwa pamoja tunaunganisha The Boost Gang. Kwa hiyo ni gang ambayo inaunganisha watu wenye magari aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tegemee kuona karibia aina tofauti tofauti za magari yote ya sports. Kuna gari inaitwa Celica, kuna gari inaitwa Mazda, bado hazijaja. Mtaziona nafikiri katika matangazo mliziona zikiwa zinakiwasha. Leo zitakuwepo hapa. Bado kuna Mazda inaitwa CGT, the Master of Power. Yaani ikipita kama ndege imepita. Kwa hiyo sound ni kubwa na vibe ni kubwa kama lote yani.
Last time tulienda Arusha, yalipatikana magari ambayo yalienda kwenye mashindano ya magari Kenya wapi, na mwamba mmoja wapo mshindi namba 1 alikopo Arusha alikuja na gari yake pale. Labda hapa Dodoma magari ya mashindano labda kama yapo na yashawahi kushiriki labda mashindano na vitu kama hivyo.
Kiukweli kwa sisi The Boost Gang Hatuna gari za mashindano, japokuwa gari zetu ni sports car. Zenyewe ni kwa ajili ya michezo ya magari. Maana magari michezo yake ina michezo tofauti tofauti. Kuna mashindano, kuna drifting, kuna boosting. Kwa hiyo sisi tumejikita zaidi kwenye drifting na boosting na kufanya convoy ya kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kiukweli kwenye magari yenye uwezo wa kushindana kwa sasa hivi hatuna, kwa sababu pia inahitaji gari ambayo yenye power na yenye gharama kubwa. Kwa hiyo sasa hivi tuna gari tu za kufurahi kama michezo ya magari kwa pamoja.
Na mpango huu sababu Dodoma ndo jiji na ndo makao makuu ya nchi.
Ndo mwanzo. Wanasemaga mwanzo wa ngoma lelele. Yes. Ukishakuwa na gari ambayo inaweza kuboost na kudrift, kwa hiyo utakuja tupate mawazo zaidi ya kushiriki yale mashindano kwa pamoja. Yes. Unaweza ukaziona ndinga kama hivyo.
Bana, moja kati ya kitu ambacho kimenishangaza ni siku ya leo. Dodoma sasa hivi ni saa 10, lakini angalia round ya kwanza ya magari tayari ishakamilika. So ni jinsi gani ambavyo wameipokea, na sikutegemea time kama hii tutakuwa tayari tuishaweka round ya kwanza ya magari. Nadhani walikuwa wameisubiria kwa hamu. So big up sana kwa watu wangu wa Dodoma sana, yani very surprised for now gari hivi na bado tuna time.
Tumesema mpaka usiku mnene.
Leo tuko hapa, hatutoki leo. Leo tuko hapa kabisa.
Hapa tunaingia ndani.
Tukiingia hapa tunaingia ndani la Patrona, tunakula bata.
Okay.
Moja ya kitu ambacho mimi nimekutana nacho kwenye comment Moko ni baadhi ya watu wanajaribu kuhoji. Moko, sawa tunakuja kwenye boot party, unatuofa nini? Mimi nimekuja na gari langu, nakuja kupaki tu, vinywaji nanunua mimi, nyama nanunua mimi, kama chakula kipo nanunua mimi, au kuna vitu gani ambapo Moko mtu akija anamuofa?
Ukija kwanza na kuofa DJ. Ukija na kuofa DJ, na kuofa msanii, na kuofa stage and sound, na kuofa experience ya kula bata kwenye buti, na kuofa kupata burudani, na kuofa kukutana na mtu yoyote yule ambaye ulikuwa hujawahi kukutana naye, na kuofa pia kitu kingine ni kukutana na watu ambao unataka kupata experience ya vitu vingine tofauti tofauti. Ndio maana hata show za Bongo anakuja msanii wa nje na bado unaenda unalipia kiingilio, unakunywa pombe na bado hiyo pombe unainunua kwa hela yako. Why mimi usije kwangu na gari lako nikakuofa hivyo vitu ambavyo vimekuofa? So hapa unapata new experience ya entertainment.
Okay.
Yeah.
Kingine pia Moko, watu wanajaribu maandalizi yanakuwa makubwa sana. Kuna stage unalipa watu, crew ambao unatembea nayo, kuna magari mafuta, kuna ma DJs ambao unatakiwa kulipwa, kuna wale special appearance pia wanataka kupewa kiela cha nauli na vitu kama hivyo. Labda tuambie Moko, hela ya kila kitu kuendesha, kwa sababu hakuna kiingilio, inatoka wapi?
It's all about sponsor.
Yeah, okay.
Na sponsor wengi sana. Na sponsor wa pombe, na sponsor wa magari, na sponsor za washikaji, na sponsor mpaka makaoshi. Kwa uwezo ukafanya hivi vitu bila sponsor, brother. Lakini pia tofauti na hapo ni kwamba mimi nafanya for love. Kuna muda natoa hela yangu. Samson, kuna muda natoa hela yangu. Kwa natoa hela yangu kwa sababu vitu vitakuwa viende. So usije ukaona kwamba nafanya kwa sababu vitu vitakuwa viende na watu wapate new experience ya boot party. So just no sponsor pia wanasababisha boot party na kwa iko poa.
Sawa, kuna siku tafikia watu watakuja wengi sana, uwanja unajaa. Labda kutakuwa na mambo ya kiingilio na yawaza.
Kwanza ngoja nikwambie kitu moja ambacho nizungumzie. Boot party sio kwa ajili ya watu 1000. Boot party sio kwa ajili ya watu 7,000. Boot party ni kwa ajili ya magari tu. Kwa mimi nipate magari 200, nipate watu wangu 200 wananitosha. Boot party sio festival, boot party sio chezi. Boot party ni gari. Boot party sio watu wakacheze kule mbele, watu wa chini kwenye buti wa enjoy. That's a boot party. Kwa hiyo usiwaze watu wengi, waza magari basi.
Sawa, sisi tulikuwepo ya Dar, ya Arusha na sasa tuko ya Dodoma. Unahisi utofauti wa Dodoma ni upi labda kwenye swala la vibe?
Dodoma wana vibe, Arusha wana vibe. Ni kama the same, sema tu Dodoma wamewahi kuja sana uwanjani. Yaani baadaye waje saa 1, wao wamekuja saa 8. So nadhani utofauti uko hapa. Lakini kingine tofauti wa Arusha na Dodoma, hapa jua linazaba. Jua limeanza kuzaba jua, kwa hiyo hivyo. Lakini kingine ni kwamba bado naona Dodoma wana vitu, wana magari makali, lakini bado hawajazidi Arusha kwa magari makali, lakini so far we good yani.
Okay.
Yeah.
Labda kuna watu wanategemea waje, tunaona kuna gengi hapa Dodoma. Labda watu wanakodisha magari wako kwa ajili ya business, na labda umewaomba waje hapa kwa ajili ya kukupa company kama mshikaji. Wewe unatengeneza njia gani wao ili na wao pia wafanye biashara zao za kukodisha magari, kwa sababu wanakutana na watu wengi, wewe unawatangaza vipi yani na wao?
By the way, kwanza wanakuja, Lakini pia nawatangaza kupitia platform hii ya Boot Party. You just come to Boot Party, then ukishakuja kwenye Boot Party utaona jinsi gani ambavyo unaweza kukutana na wafanyabiashara wengine au na watu wengine ambao wanaweza kukodisha magari. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Na hao pia ni washikaji zangu na wanakuja kunisupport pia ambao wanakodisha magari. So we just making a business basi.
Tumalizie na hili. Tunataka wadhamini wawepo, endorsement ziwe nyingi. Hebu mshawishi kampuni ije iweke mzigo kwa Moko Boot Party.
Bwana, swali la mwana kali sana zuri. Tofauti tuna kushawishi. Boot Party ni new experience ambayo every sponsor anatakiwa aje aangalie kwamba Boot Party iko vipi na inaifanyikaje na kwa nini aje hapa. So mimi nadhani nisishawishi sana, ila waone tu vitu. Ndio kama hivi wanaona watakuja.